Haya, asante, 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 asante. Ni mubea muno, ni mubea muno. Your Excellency, karibu sana Kamugongo. Baitwe nyumwe yaseo. Mutu eneza. Mwana musumbi. Be makosa musumbi kuka Kamugongo. Tinyu mumbi yenu kene laki musumbi. Kana ndonga mumbi yata. Mumbi yenu kene ni laki musumbi. Your Excellency, hawa watu walipigia usiku wakaniambia tunasikia rais anakuja Kamugongo. Na wakaniambia sisi ndio tulikuchagua. Tunataka ukuje ukue mbele ndio umkaribishe rais. Kama kuna mtu anaona kama kuna makosa, basi mimi sina apologies. Hawa watu walinichagua na wakaniambia nikuje leo. Ya pili, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu hii barabara mimi nimeandika barua kwa ministry na nikaita former DG Mundinia, nikamwambia kwa nini barabara inatoka Mwingi inafika Kamuongo, inaacha Kiraka hapo, inaenda inaanzia Kanduya, inaenda na huko mbele. Hao watu wa Kamuongo kaniuliza kwani tuko Kenya gani? Nikapeleka mswada huko bunge, na sasa leo nakushukuru rais, sasa hii connection itakuwa continuous na kutoka pale Twemiwa, kwa sababu walisema imefika Kyuso lakini imefika mahali inaitwa Twemiwa. Kutoka hapo kwenda Sekuru is about 18 kilometers. Nimepeleka petition kwa Kera na DG anajua hiyo maneno, na sasa umeconfirm ya kwamba inaendelea. Asante sana. Hii soko iko hapa Kamuongo. Watu wako walinipigia simu wakaniuliza, mheshimiwa, tuko na soko ya Mwingi North, unataka tuweke wapi? Na tukapiga mahesabu, na hii soko umeanzisha leo Kamuongo itasaidia watu wengi, kwa sababu Kamuongo iko katikati ya Kyuso ward na Mumoni ward, na wa MCA wa Kyuso wako hapa, wako hapa. MCA wa Kyuso wako hapa na MCA wa Mumoni ako hapa. Hii ni soko ya ma MCA wawili. Kwa hivyo asante bwana Rais. Maneno ya stima nimekuambia tuko hapa kwa holding room. Nimekuambia tuko na 44 project ya last mile connectivity, na kuna ile ilionchwa na Opiyo Wandayi hapa Mumoni, na nikakumbusha kwamba Tiaka Muthale location stima imekaa more than 14 15 years. Kwa hivyo hiyo utusaidie, na umesema utafanya. Nikakumbusha haya maneno ya Thagishu DCC residence, ukaniambia hiyo ni tick, na ile gari ya Tharaka Girls lazima niseme, umeniambia iko sawa. Na Mheshimiwa Kithure Kindiki amesema ile sub county ya Ngomeni utapeana hivi karibuni, ama namna gani hiyo ndugu yangu? Kwa hivyo ya mwisho mimi nasema, yangu ya mwisho nasema ya kwamba kuna barabara inatoka hapa inaenda huko Irira, inapita hapa katikati, inataka, unasema hiyo barabara wamepiga hesabu na wameweka budget. Kwa hivyo Your Excellency, ukimalizia hii kubwa kubwa, hata hii ndogo ianze polepole, sababu najua sahani yako imejaa. Ile maneno tuko nayo ni mingi, tukianza kukuhesabia hapa siku itaisha. Na kuna ingine of course ya kutoka Kanduya kwenda Kasei, ile umeonyeshwa na DG Kimeli, amekuonyesha ile ya kwenda huko Ishiara. Hiyo ni barabara ingine ya kwenda pande ile ya Tharaka County, sub county. Alafu ya mwisho, Your Excellency, nilikuwa nimeandika barua kuhusu hizo titles ambazo generali ameleta was PS Korir. Unajua tulikuwa naye bunge. Nilikuwa nimeandika barua kwa sababu hizo title hizo 15 16,000 zilikuwa zimekwama hapa kwa survey. Lakini leo nataka kushukuru wewe ya kwamba umeleta. Mimi sitakuwa na mambo mengi, maneno ya siasa saa hii ni siasa, ni wakati wa kufanya maendeleo. Wewe ulichaguliwa kama mimi, na wewe ndio rais wa Kenya saa hii, na mimi ndio mbunge wa Mwingi North saa hii. Ikifika 2027 hao wananchi watafanya decision, wakiamua nirudi nitarudi, wakiamua wewe urudi hata wewe utarudi. Mungu akubariki sana.
Haya, tumekubaliana namna hiyo? Si nyinyi mmesema ndio mtaamua, na kila mtu anaamuliwa na ile kazi amefanya, ama namna gani? Ule mtu hajafanya kazi ataenda akiendanga, ama si namna hiyo? Niko na waziri wangu Alice Wahome ambaye ametupangia hii mambo ya title deeds, aseme tu jambo.
Watu wa Kitui hamjambo? Wapi salamu? Hamjambo? Hebu nionyeshe hiyo. Sasa Rais, asante sana kwa sababu ya ile kazi unaendelea kufanya. Nimeuliza niongee na hawa watu kwa sababu ya mambo mawili. Kando na ile title Rais ametangaza hapa Kamuongo Ya 15,000 going to 16,000. Your Excellency, nataka niambie watu wa Kitui, umetuwezesha tuko na 42,000 titles leo ambaye tunasambaza Kitui County. Tumefanya ama hatujafanya? Tumefanya hatujafanya? Lakini niko na neno na hawa watu, Rais. Wacha niwastaki kwako. Hapa registry ya Mwingi, mimi sina nafasi ya file mpya kwa sababu 40,000 titles zinakaa hapo. Sijui kwa nini mnaniwachia hapo. Nataka nikuje Rais, nikuje tufanye clinic na hawa watu. Hiyo maneno mnasema tunaitisha pesa, mi nitakuja mwenyewe na jenerali Rais, tuende clinics tupeane kila kijiji. Hapo ni sawa sawa? Tukifanya hivyo ni sawa sawa? Tukikuja mtasema ni two term. Two term ya mwisho. Na ni mimi tu naweza kusema hii Rais. Ya mwisho. Muriega. Hamjambo. Kuna mtu alikuja hapa akamuuzia cousin. Cousin haiko kwa mtu mmoja tu. Hata mimi ni cousin. Na niko kwa serikali. Na nikimuuliza tuende kwa serikali nikiwa cousin, si tutaenda? Huyu ni ndugu yangu mkubwa. Alimletea cousin. Akamsalimia na hiyo. Unajua kama huyuko kwa serikali lazima utafute vitu ya kuelezea watu. Lakini cousin haiwezi kuwa ni kazi, haiwezi kuwa ni title deed, haiwezi kuwa ni maji, haiwezi kuwa ni afya, haiwezi kuwa ni barabara. Alimuuliza mchukue cousin, muachane na maendeleo. Mtakubali kweli? Mtakubali kweli? Tuondoke kwa hiyo njia. Tuondoke kwa hiyo njia. Asanteni sana.
Yeah, niko na Mama Beth. Namjua huyu mrembo Senator Beth ambaye ni mtu wa huku kwenu.
Aya, Kamuwongo mwiyase. Andu maitu Mwingi North mwiyase. Your Excellency, thank you very much. Asante kwa kukubali kuja Mwingi North hapa kwa Kamuwongo. Mimi uniruhusu niseme mambo mawili tu. Your Excellency, ninakushukuru kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Wewe umejileta hapa Kamuwongo kwa sababu unapenda watu wa Mwingi North na Kitui na Kenya yote. Na kwa kweli, Your Excellency, hapa Mwingi North wakati ulichukua serikali yako, ingawa hatukukupea kura nyingi sana, lakini ulitambua na ukapea watu kazi hapa. Tuko na watu wako kwa serikali kwa parastatals wanne kutoka Mwingi North. Pale kuna wakili.